Timu za kwenye kata yake mheshimiwa hazijafanya vizuri.
Pia hapo.
Alafu huu msimu wa pili, kwa maana msimu wa kwanza pia hawakuingia, waliingia nusu finali ila hawakuchukua, lakini msimu huu wametoka hatua za awali kabisa. Sijajua kwenye michezo mheshimiwa kule kwetu imekaaje?
Kwenye kata yako sasa.
Eh?
Kwa tunarudi kwenye upande wake sasa.
Bado kwenye upande wake sasa kule Mtonya.
Aha, kule Mtonya timu zipo na zinafanya vizuri.
Kabisa.
Na mwaka jana mmeshuhudia wamefika mpaka fainali. Mnakumbuka Mtonya?
Yes, nakumbuka mlifungwa na ya mheshimiwa Jaba kule.
Tandika. Tandika. Sasa mimi binafsi kwanza nafurahia namna ambavyo vijana kila kata kuna timu na wanashiriki katika hii ligi.
Kabisa.
Hilo kwanza ni jambo muhimu kubwa.
Yes.
Lakini mimi kama kiongozi mnaponiambia kwamba timu yako imefeli haijafanya vizuri, hiyo haiko sawa sawa, kwa sababu mashindano yale yaliyoanzisha ni mstahiki meya ambaye anatokana na kata husika. Sasa sio kila mwaka nichukue ushindi litapungua ladha kidogo.
Wanasema mheshimiwa amepanga kule bana.
Matokeo.
Na ladha itapungua.
Chukua timu yake.
Sasa hivi tunavyobadilisha, mwaka jana ameingia Tandika, mwaka huu ameenda na Liendele, lakini hata Mtonya iliingia kwenye fainali. Nategemea hata siku nyingine tuende kata ili tuweze kupata hamasa. Sasa ikionekana kombe kila mwaka linakuja Mtonya, sidhani kama italeta maana na italeta ladha.
Lakini litafika Mtonya very soon.
Lifike, lakini sio kwa kasi hiyo ambayo nyinyi mnahitaji.
Unajua nilikuwa nawaza hapo, mheshimiwa amezungumza kitu kizuri, anasema kwamba jambo lolote ukitoa elimu linakuwa linakwenda vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo nilikuwa nawaza hata kwenye mapendekezo hizi sheria ambazo tulikuwa tunajadili asubuhi, kama likianzishwa kombe pia ambalo lilikuwa linatoa hamasa hivi watu wanapata elimu.
La manispaa peke yake.
Yaani wakati tunazungumzia mambo ya mambo ya tozo tozo haya, tukaandaa ligi maalumu ambalo
Kwa ajili ya manispaa peke yake. Ikawa sheria ndogo kuna timu ipo tuisupport wananchi.
yani mimi wewe umeelewa vipi?
Au si mimi vibaya? Au nimekuelewaje labda?
Nimesema hivi, mheshimiwa amesema kwamba tumeona impact ya kutoa elimu, kwa maana zoezi la sensa limekwenda vizuri kwa sababu watampata elimu.
Ndio.
Nilikuwa nawaza hii vuta ni kuvute ya sheria mpya hii bylaws.
Mapendekezo haya, yes.
Kumbe hata likianzishwa kombe kwa ajili ya kutoa elimu kwenye hili linaweza tukafanikiwa. Au unaonaje hilo?
Fresh tu.
Mheshimiwa, kwa hili limekaje?
Mna mambo nyie.
Ili fresh kaka.
Hiyo nyinyi si mmetoa wazo. Kwa hiyo wazo linapokelewa.
Wazo
Baada ya hapo basi tutaangalia, lakini kwa maana ya wazo tumelisikia.
Okay.
Naomba niishie hapo, tumelisikia.
Aya, turudi kwenye zawadi. Msimu uliopita zawadi zilikuwaje na msimu huu mmeweza kuongeza kwa kiasi gani? Na tutarajie msimu unaokuja zawadi zikaongezeka zaidi ili sasa hamasa iweze kuwa kubwa zaidi kwa sisi vijana.
Mwaka jana tulitoa zawadi ya mshindi wa kwanza na wa pili, lakini tulitoa na goalkeeper bora, mfungaji bora na nani mwamuzi vile kama sikosei mwaka jana.
Yes, mwamuzi bora, yes.
Lakini mwaka huu tumeongeza na timu ya tatu, mshindi wa tatu pia tumewapa zawadi pia, lakini na wale goalkeeper bora, mwamuzi safari hatukumpa, na mfungaji bora tumetoa.
Okay. Oh, yes.
Kimsingi kwamba kama nilivyosema kwamba bado mwitikio wa wadau tunauhitaji, kwa sababu swala la michezo ni swala mtambuka. Mimi peke yangu siwezi, lazima nisapotiwe ili tuweze kutengeneza mambo vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo kama mwaka kesho panapo majaliwa wadau wataitika vizuri, haina shida, tutaongeza zawadi. Tunachotaka sisi vijana wetu wafurahi na wafarijike.
Bwana, umesikia hiyo? Huenda mzigo kaongezeka pale kwa sababu safari ya kwanza milioni 1.
Nimemsikia wewe.
Mshindi wa pili amekula 500,000, si ndio mheshimiwa? Kwa hiyo sisi chuno tuna 500,000.
Za mbuzi.
Kwa hiyo sasa kama hujala mbuzi utajua, ila sisi tuna 500,000. Shilingi 80,000 mbuzi wangapi hapo? Wengi sana. Kwa hiyo tunakula supu tu hapa very soon yani. Taalikwa sijui watachinjia wapi. Tutamuona Jeba bwana. Na mwenyekiti yule.
Sawa. Mimi nitoe pongezi pia kwa mheshimiwa kwa sababu michezo inaunganisha watu kama ambavyo amezungumza, lakini pia amezungumzia uwepo wa michezo, anapata platform pia ya kuelimisha vijana kwenye masuala mazima ya ulinzi na usalama, lakini pia huenda hata zile asilimia zinazotoka 2% zile wakapata training pale, na bwana mkipata hizi hela mfanye 1 2 3. Kwa hiyo kata zingine pia waige.
Kwenye hili mheshimiwa, hamjajaribu kwenye baraza sasa kuhakikisha kwa kila diwani aweze kuanzisha ligi kwenye kata yake, sasa kuleta hamasa zaidi inapokuja ligi ya meya, tujue kabisa kuna timu ambazo tayari zimetoka huko kwenye kata na zinashiriki kwenye Meya Ndile Cup kwa msimu ambao unaokuja.
Aha, kama nilivyosema kwanza kiongozi ni mfano. Mimi nimeonyesha mfano katika hili. Sasa naamini sasa hawa madiwani wenzangu kwenye kata wakiona hili na umuhimu na linafaa, na wao wanao wajibu wa kufanya.
Okay.
Huwezi kulazimisha kwa sababu michezo nimesema ni gharama, ila mfano nimeonyesha. Kwa hiyo Ni fursa kama waheshimiwa madiwani nao wanaweza kwenye maeneo yao wanafanya, wala haina shida, lakini kwanza mimi nimeonyesha mfano.
Wadau mara nyingi wamekuwa wakisuasua sana kwenye kusapoti masuala haya ya kimichezo. Kwa hawa ambao wamekwisha jitokeza na wakafanikiwa kuweza kuungana na wewe, kwa kiasi gani sasa nao pia wameweza kusupport na wamefanikisha kuweza kumalizika ligi hii likiwa liko vizuri na hatimaye sasa pasipo na vurugu aina yoyote?
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru wadau ambao wamesapoti, kwa sababu kama nilivyosema mimi peke yangu nisingeweza, bila wao nisingeweza, lakini wamenitia moyo, wameniinua na hatimaye jambo limefikia tamati. Japo tulikutana na madogo madogo, lakini kama nilivyosema ni kawaida, huwezi ukafanya shughuli ukategemea itapita kiurahisi rahisi. Lazima utapata changamoto kidogo, lakini changamoto ndizo zinazokutia nguvu kuelekea kwenye mafanikio. Kwa hiyo niwashukuru wadau wameniwezesha kufanikiwa hili, na kama ninavyosema kwamba hili jambo ni la kwetu wote. Swala la michezo ni la wote, vijana wanashiriki, lakini hata tumeona pale kina mama wazee wamefurahia, kila uwanja walijitokeza, lakini hata mwisho kwenye fainali tulikuwa na watu wengi.
Kabisa.
Sasa hili ni jambo la wote, kwa hiyo mimi nawashukuru, lakini niendelee kuwaomba pale tutakapofikia mwaka kesho tukianza, basi wasichoke, kwa faida ya vijana wetu, kwa faida ya wananchi pia.
Sawa, mwaka wa kesho kishaanza, basi wasichoke kuweza kuchangia hili. Mara baada ya Mtwara Refa ama chama cha mpira wa miguu kwa mkoa huu wa Mtwara kuja kuleta maombi ya uweze kusupport ligi yao. Hii pia iliweza uliweza kuipokea kiasi gani, kwa maana ukubwa wa ligi yako na mpaka leo hii basi wanaomba udhamini ligi yao na umedhamini na ligi imekwisha. Kwa kiasi gani ulipokea hili kama sehemu mojawapo ya kudhamini hiyo ligi daraja la 4?
Walivyoniambia kwanza nami nilichukua muda kutafakari, lakini hivyo tafakari nikapata majibu, kwa sababu wanachokifanya wao ndicho ambacho mimi nakifanya.
Kabisa.
Nilipogundua kwamba hiki ni kitu kinachoendana sambamba, wao wako kwenye michezo na mimi niko kwenye michezo, lakini tukiangalia wadau wa michezo ni wananchi wetu pia. Kwa hiyo halikunipa shida, nikakubaliana nao, tukashirikiana mwanzo mpaka mwisho.
Sawa, labda una lipi la kuambia wazazi walezi ambao wana mwitikio mdogo sana au kuwapa nafasi watoto zao wakiamini kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni sehemu ya kwenda kupoteza tu muda, hakuna future yoyote, lakini tunaona kuna watu ambao wamefanikiwa kupitia mpira wa miguu.
Nachoweza kuwaambia ni kuwapa hamasa. Kwanza watambue michezo ni kitu muhimu. Michezo ni kitu muhimu, kwa hiyo kama ni mtoto, kijana, hata wazee tunahitajika tucheze, kwa sababu kuna mazoezi ya kukimbia, kuna mazoezi ya nini, lakini watoto inawasaidia pia. Hata watoto wanapokaa darasani, kusema muweke darasani mtoto kutwa mzima saa 1 mpaka saa 12 kabla hajapata muda angalau wa dakika 10 za kucheza, bado hujakuwa umemtendea haki. Kwa hiyo swala la michezo ni swala kubwa, swala muhimu kwa afya yetu, vipaji pia, lakini kwenye michezo kuna kila kitu ambacho ni chema kabisa.
Kuna mtu ameuliza swali anasema, vipi upande wa pili kuna watu wana vipaji vya kuimba nao hamjawafikiria au umejikita kwenye football peke yake?
Watu wa yo yo yo.
Watu wa kuimba, mimi niseme kama kiongozi, kwa sababu na wao wamesema, basi nilipokee nione namna gani ambavyo nao tunaweza tukawafikia.
Sawa, si tukushukuru sana kwa muda wako, na hii imetoa impact kwa viongozi wengine pia kuwa na muamko, kwa sababu unapoanzisha vitu kama hivi na ikatokea umemtoa mchezaji ambaye amefanikiwa zaidi, bado inabaki ni icon kwamba alitokea Ndile Cup akaenda hapa akaenda hapa, kwa ni sema mafanikio pia.
Kabisa. Kwa hii idadi ya wachezaji mheshimiwa unayo kidogo wa 5 6 tutaona pale Ndanda FC.
Idadi ya wachezaji ipo, ila hilo nimwachie katibu wangu, atakujulisha Bwana Ngumbi.
Katibu anaratibu vizuri. Okay. Lakini wapo ambao wamejoin pale kwenye klabu ya Ndanda.
Kabisa kabisa.
Sasa sisi tukushukuru sana mheshimiwa, na tukutakia majukumu mema, lakini pia tukupe moyo kwamba hiki ambacho nakifanya basi kina impact kubwa, uendelee kukifanya zaidi na zaidi ili tuweze kukuza vipaji ambavyo vimejificha huko mtaani.
Sisi tupo nyuma yake. Sisi tupo nyuma yake kaka.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Sawa.
Sawa.
Na nyinyi mna timu yenu hapa HFM?
Tuko vizuri.
Yaani mheshimiwa hiyo timu ya kwako usiichanganye kabisa.
Tuko vizuri sana. Labda zungumza kitu, unaweza ukazungumza kitu hapo.
Yaani
Tupo na timu nzuri sana.
Mimi naomba nimtoe hofu mheshimiwa.
tunampa tahadhari mheshimiwa.
Kuhusiana na timu ya HFM. Iko vizuri, japokuwa kidogo ina changamoto tutatu mbele hivi, lakini mbona mnanipampu yani nini? Mimi nataka niongee ukweli kuhusu timu.
Ukweli.
Mimi si ndo coordinator.
Ndio.
Timu bwana iko vizuri.
Ndio.
Changamoto ni mbili tatu tu, kwa sababu yule pia naye ni mchezaji.
Kabisa.
Sasa unaweza ukajua changamoto ni nini hapo.
Bado hujamweka wazi. Mheshimiwa, nataka hebu nenda straight. Shida nini?
Na yani kwamba hatuwezi kushiriki ligi.
Mna timu, mna shida gani?
Huyu unayemuona ni msemaji tu wa timu. Sisi ni wachezaji.
Sasa mheshimiwa, tuletee timu ya hivi nini wapi Mtonya eh? Tunapiga mpira mwingi. Two touch.
Sawa.
Two touch.
Tukushukuru sana mheshimiwa, Meya wa Manispaa ya Mtwara Mikindani, mama yetu Shadida Ndile, kwa hiki ambacho umekizungumza, kila kitu kitakwenda
Nashukuru sana.
Naendelea
vizuri kabisa.
Nashukuru sana.
kuupiga mwingi.
Haya, asanteni.
Gute Papa Falcone Yambalo yo yaka na Bible nakolo.